Abudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu, umenifanya ibada. Haleluya. Oh Baba, chini mamlaka na nguvu umenipa wewe,
Mwako nikae Bwana. Milele ninatamani tukae uweponi mwako. Daudi akasema, heri siku moja mbele ya uwepo wako kuliko miaka 1000 mbali ya uwepo wako Bwana. Nasi Bwana tunatamani kama ayala tamanivyo maji ya mto, ndivyo na sisi Bwana tunakutamani na uwepo wako na nguvu zako. Tusaidie Bwana katika kuzidi sana, tunatamani uwepo wako. Hakuna kingine Bwana tunachokitamani zaidi ya hicho Bwana. Kaa na sisi, utulishe, utuongoze, tutembee nuruni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ulisema aliye na kiu aje anywe maji bure. Nami Bwana kama mtumishi wako ninaomba Bwana ukapate kuwapa kiu ya kufahamu maandiko, ukapate kuwapa kiu ya kufahamu maandiko, kila mmoja kwa jinsi yake. Msaidie Bwana, msaidie Bwana, msaidie Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema sana. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Amen. Tukae taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Yesu aliniita njoo ipo kwangu. Njoo Bwana.
Neema ya kuingia siku yetu ya nne ya semina yetu ya kuzidishwa, multiplication, na tumesimama na mstari mkuu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, ambapo Biblia inasema, kila siku napenda kuwakumbusha ili ujue kabisa ni nini tumesimama napo. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunatembea na kuzaa, kutawala, kuongezeka na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika muda wa siku tatu za kwanza tuliweka msingi mzuri, na tukaanza na pati ya kwanza iliyokuwa inasema afya ya akili. Tukaangalia namna ambavyo unapaswa kuwa na afya ya akili nzuri katika kuweza kuzidisha na kuongezeka katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Lakini hasa pia tukaenda kuangalia extra thing, vitu vya msingi vya kufanya katika multiplication, na tukaangalia ya kwamba Mungu anapotaka kukuzidisha ni lazima aboreshe pia afya yako ya akili. Na tukasema Mungu amekudesign sio kuishi kwa miujiza, lakini Mungu amekudesign kuishi kwa kuzalisha, kuongezeka katika nchi. Kwa hiyo ni pati ambayo lazima uielewe sana na utembee nayo, mtoto wa Mungu. Natamani sana maombi yako yaanze kubadilisha dimension. Usianze kuomba miujiza, omba fursa, omba kuzidi, omba kuongezeka, omba mbegu zako zizae. Ndio mindset tunayotamani Bwana apate kubadilisha katika msimu huu mpya. Na tunapoingia katika kila msimu, Mungu huwa ana lengo na neno lake. Leo nataka niingie pati moja kubwa sana ambayo tutaifanya kwa siku mbili, leo na kesho. Ni pati ya kidunia ya sasa ambayo nataka uconnect nayo katika multiplication. Inaitwa financial freedom, uhuru wa kifedha. Ni lazima katika dunia ya sasa uanze kutafakari kwa mfumo mwingine, financial freedom, uhuru wa kifedha. Ndio maana nilitamani sana, nimesikitika tu bado watu nafikiri wamekuwa busy au pia wamesongwa na vitu vingine, lakini this part is very important, hasa kwa wale ambao wanatamani kuwa na biashara, hasa kwa wale watu wanaoongezeka kwenye eneo la uchumi. It is very important, financial freedom. Na katika kipindi hiki hakuna mtu ambaye anakwepa financial freedom, uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunakwenda kwenye financial freedom, uhuru wa kifedha? Uhuru wa kifedha ni kwa sababu dunia ya sasa tuliopo imehama kutoka kwenye benefit in kinds. Leo mtanielewa kwa Kiingereza kidogo. Tumehama kutoka kwenye exchange ya kinds, kubadilishana vitu kwa vitu. Tumeingia kwenye dunia ambayo ni monetized, ni dunia ambayo fedha ndio inatumika kama kigezo cha mabadilishano ya maisha mengine. Kwa lugha nyingine, multiplication tunayozungumzia, kuzidi sana na kuzungumzia, mara nyingi sana zamani ilikuwa inahesabika kwa mfumo wa vitu. Zamani ili uonekane tajiri ilikuwa ni ukiongezeka wanyama, mifugo, mashamba, ardhi na vitu vingine. Dunia sasa hivi tunayoenda, ili uonekane uko financial stable, ili uonekane umeongezeka, ongezeko lako linapimwa kwa minajili ya fedha. Mama kuku atuangalie una kuku ngapi, tunaangalia wale kuku wana thamani kiasi gani cha fedha. Kwa hiyo ni lazima mtoto wa Mungu uanze pia kujitengenezea mazingira. Neno la Mungu ni lile lile tangu mwanzo, la dumu milele, lakini mazingira ya mwanadamu yanabadilika siku hata siku. It is very important mtoto wa Mungu uji up to date na kwenda na dunia ambavyo ilivyo, lakini neno la Mungu likiendelea kusimama milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nilikutana naye akaniambia, bwana, mimi siendani na watu wa dunia hii, mimi ni mtoto wa Mungu, Mungu amesema abadilike. Nikasema no, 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 umequote wrong. Neno la Mungu ni lile lile jana, leo, kesho na hata milele. Lakini dunia, ndio maana kuna mwaka 1920, kuna mwaka 30 na kuendelea, inabadilika na mazingira. Wakati Yesu alikuwa anahubiri kwa kutumia mfumo wa upepo baharini, mimi sasa hivi nahubiri kwa kutumia mic. Dunia imebadilika. Nikisema nisiwe na mic kwa sababu niende kwenye level lile lile, nitakuwa nadanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka ujifunze kitu kinaitwa uhuru wa kifedha, and it's very important. Na ndio maana nikasema natamani sana wale watu ambao wanatamani Bwana awazidishe kifedha, awazidishe kiuchumi, akuzidishe. It is very important ujifunze uhuru wa kifedha, financial freedom. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetafuta definition ziko nyingi zaidi ya 10, lakini nataka nikupe definition mbili za kiroho.
Uhuru wa kifedha ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakupa definition ya kwanza ambayo itakuwa connected na multiplication, lakini ni ya kiuchumi kabisa. Alafu nitakupa ya pili definition ambayo nimeiconnect katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uishije kwenye financial freedom ili uweze kumultiply. Na kinachotusumbua sana watu wa dunia hii, hatutaki vitu kama hivi. Kwa wenzetu masomo kama haya huwa yanatangazwa na wanalipa fedha nyingi sana. Kuhudhuria semina ya mambo ya kufanya financial freedom unalipa shilingi 500,000 na semina ni masaa mawili basi umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa nataka tukupe bure, tumepewa bure. Nataka uelewe mtoto wa Mungu, usikae kikawaida kawaida tu, usikae kihohehae. You need to understand multiplication. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili somo linatufundisha mambo mengi sana hata sisi. Uhuru wa kifedha ni nini? Definition ya kwanza, uhuru wa kifedha ni wakati, unielewe makini sana, ni wakati hufanyi kazi kwa ajili ya fedha, lakini fedha inafanya kazi kwa ajili yako. Unanielewa ninachokisema? Uhuru wa kifedha ni wakati hufanyi kazi kwa ajili ya fedha, lakini fedha inafanya kwa ajili yako, ili uwe na muda zaidi na uhuru zaidi wa kukuwezesha kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Narudia, uhuru wa kifedha ni wakati hufanyi fedha kwa ajili ya fedha, lakini fedha inafanya kazi kwa ajili yako ili uwe na muda zaidi na uhuru zaidi wa kukuwezesha kufanya kile ambacho Mungu anachotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo definition ya kwanza ya uhuru wa kifedha, ukiona mtu anasema fedha imemweka huru, maana yake ni kwamba hatumikii fedha, yeye si mtumwa wa fedha, lakini yeye fedha inamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine nyepesi, ni pale ambapo uwekezaji umemultiply, unaanza kukupa profit, umeanza kukupa faida, umeanza kukuzalishia. That is what we call a financial freedom. Na leo tutatumia maneno ya Kiingereza sana, usiogope. Na hata ambaye una wasiwasi na Kiingereza, Roho Mtakatifu ata impact, kwa sababu yeye ni mwalimu aliye mwema, utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa definition ya kwanza? Ni pale ambapo hufanyi kazi kwa ajili ya fedha, lakini fedha, kwa lugha nyingine nyepesi, hutumiki kwa ajili ya fedha, lakini fedha inakutumikia. Na hicho kitu kitakusaidia kufanya mambo mengine. Kwa lugha nyingine, ukitumika sana kwa ajili ya fedha, inakupa limitation ya kuongezeka. Ili uongezeke, ni lazima fedha asiwe mtumwa wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja? Haya, definition ya pili. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Nimwambia kuna definition kama 10 hivi, lakini nitawapa chache tu. Financial freedom ni nini? Hapo nimeizungumzia uhuru wa kifedha kama tafsiri sahihi. Inamaanisha ni wakati tabia ya moyo wako, this is now the spiritual. Ni wakati tabia ya moyo wako haitawaliwi na kuwepo au kutokuwepo kwa fedha, bali maamuzi yako yanatawaliwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. That is the meaning. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena. Financial freedom, uhuru wa kifedha ni pale ambapo tabia ya moyo wako haitawaliwi na kuwepo au kutokuwepo kwa fedha, bali inatawaliwa na Roho Mtakatifu. Maana yake decision yoyote ambayo unaifanya kwenye maisha yako, ni kitu gani kinakuongoza? Kama unaongozwa na kupenda fedha, kama unaongozwa na namna fedha inataka uwe, lakini hauna maamuzi ya kimungu ndani yako, wewe Siku ya Jumamosi tutakukatia tiketi ya ndege, lakini vile vile utalala 5 star hotel. Tutakupa milioni 5, utakuja kuhubiri kwa siku moja tu, masaa 2, na niko kwenye seminar. Kwa kweli sasa usipokuwa kiroho, nitafika naambia mchungaji Yeda, na shughuli ya kikazi, mtafute mtu hapa katikati. Sasa ukiona decision ya mtindo huo, ujue kabisa wewe hauna uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka? Ninaanza kueleweka? I'm just laying a foundation kwenye multiplication. Kwa ambao mmechelewa kidogo, tuko kwenye somo linalosema multiplication, subtopic inaitwa financial freedom, uhuru wa kifedha. Ni lazima uwe na uhuru wa kifedha. Haya, nitaka niishie definition ya pili, nakupa definition ya tatu. Definition ya tatu ya uhuru wa kifedha uielewe vizuri, ili tunapokwenda kwenye connection ya multiplication uwe na mimi. Ni pale ambapo soko halikuamulii mahitaji yako. Soko halikuamulii mahitaji yako, lakini wewe una uwezo wa kuliamua soko. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza, it is where the market cannot influence your decision, rather you are the one who can influence the market. Wewe ndio unakuwa na uwezo wa kutaka nini sokoni. Na hapa ngoja niwape mfano mmoja. Ukiona wakati wote unakimbilia kwenye masoko ya bei ndogo ndogo, and ni vizuri kabisa, elewa kitu kimoja kichwani kwako, bado hauna financial freedom. Financial freedom ni pale ambapo una uwezo wa kuinfluence soko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja juzi tulikuwa naye, nimeenda Karatu huko kikazi. Mama anateka. Ni kweli umeona. Sasa tulipofika kule sisi tulikuwa tumewapigia simu watu tunataka mahindi, yule mtu anazalisha mahindi. Wale wakulima wakatuambia, bwana, haya mahindi yanapatikana kwa shilingi 50,000, Dodoma ni shilingi 90,000. Tukafurahi sana, tukasema that is good, ngoja tukimbilie kule. Wakati tukiwa njiani tumeshafika mpaka Babati, eneo moja linaitwa Endasak. Tumefika tu mahindi waliotuambia 50,000, tukakuta yale mahindi yanauzwa shilingi 99,000. Tukakasirika. Wakatuambia bwana, yani tulipotupigia simu jioni hii wamekuja Wakenya, wametuuliza mahindi imeuza kwa shilingi ngapi? 55,000. Wao wamesema wanatupa laki. Kwa hiyo biashara imeishia hapo. Maana yake ni Wakenya wana financial freedom, wame influence market. Sisi tukabaki kulialia na kulaumu pale, bwana mmechoma mafuta yetu, basi hamna financial freedom, hauna hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika pale kwanza, unafika unaangalia kwanza shilingi ngapi? Bwana hapa zabibu shilingi 5,000. Jamani, ukienda sokoni shilingi 2,000, una hela. Maana yake soko ndio linakuamulia mahitaji na sio wewe unayeweza kuamua mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiseme kwamba mtumishi bwana leo anatusema, that is our life, na Mungu anataka tuvuke kwenye eneo hilo. Ndio maana hapa tunakaribia harambee. Kwa mfano, nilikuwa nambishia ndugu yangu mmoja, alikuwa ananiambia tuweke kiwango, nikamwambia we, hatuna financial freedom ya mtindo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaweka kiwango tu kwanza sio sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu nilichokuwa nampigia kelele nilikuwa najaribu kumpeleka kwenye mambo ya kiroho ili tu kumdisappoint. Ukweli ni kwamba tu ni financial freedom haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo Mungu anapoamua kutusaidia kwenye swala la financial freedom na multiplication ina nini? Sasa nakwenda mbele kidogo. Baada ya kuelewa definitions za financial freedom hizo tatu, ya kwanza nimekwambia uhuru wa kifedha ni wakati ufanyi fedha kwa amini, ufanyi kazi kwa ajili ya fedha, lakini fedha inafanya kazi kwa ajili yako. Lakini ya pili nikakwambia ni wakati tabia ya moyo wako haiamuliwi na maamuzi ya fedha, lakini inaongozwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya tatu nikakwambia pale ambapo soko haliamui mahitaji yako, lakini wewe unaamua maamuzi ya soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka twende taratibu. Ni nini hasa lengo la Mungu kukupa baraka ya kuzaa? Be fruitful, kuongezeka katika eneo la maisha yako. Pale juu tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu amekupa multiplication, amekupa kuzaliana. Ni kwa nini Mungu amekupa kuzaliana? Nataka nikupeleke vizuri kabisa. Mungu hakupi idea yoyote au fursa yoyote Hapana. Mungu anakupa fursa yoyote ili kutimiza kusudi la maisha yako. Sawa sawa na Yeremia 29:11 anasema, tazama nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo ukiona Mungu amekupa fursa ya biashara, ukiona Mungu amekupa fursa ya kilimo, ukiona Mungu amekupa fursa yoyote, huwa sio kwa ajili ya kupata tu faida, lakini ni kwa ajili ya kutimiza kusudi aliloweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu mawazo yake, jana nilosomea, yako juu sana kuliko mawazo yetu. Watu wengi sana ambapo wako wanakosea, hatusogei mbele, ni kwa sababu huwa tunaishia kwenye faida peke yake. Huwa hatuangalii ni nini Mungu anataka baada ya hiyo faida. Kuna watu Mungu anataka upate fedha nyingi ili umtolee sana sadaka. Kuna watu Mungu anataka upate fedha nyingi ili usaidie wengine. Kuna watu Mungu anakupa fedha nyingi ili uweze kusogea katika nafasi mbalimbali. Hakikisha una kitu hicho kichwani kwako kwamba Mungu anakupa fursa ambazo tulitaja nyingi juzi katika eneo lolote la dunia. Mungu anakupa fursa sio kwa ajili tu ya faida, kwa ajili ya kutimiza kile ambacho amekikusudia kwenye utumishi. Na ndio maana nikawaambia kila mmoja aliyeko hapa ni mtumishi wa Bwana, as long as unafanya kitu sawa sawa na kusudi lake. Kuna wengine Bwana ametuita kutumika madhabahuni. Nataka hapa nikwambie kitu kikubwa sana. Weka kwenye bold kama una bold au unapiga mstari. Mungu anataka ufikie hatima yako. Hatima yako hiyo ni ipi? Umtumikie Mungu kwa viwango vya juu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukuzidisha, lengo lake kubwa ni kumtumikia Mungu katika viwango vya juu. Sasa kwa nini nasema hivyo? Ndio maana subtopic yetu ya leo inaitwa financial freedom, uhuru wa kifedha. Pale ambapo haufanyi maamuzi kwa sababu ya fedha, lakini unafanya maamuzi kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza. Haufanyi maamuzi kwa sababu ya soko. You can be able to influence the market. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo lengo kubwa la Mungu ni umtumikie kwa viwango zaidi. Ndio maana watu wengi sana anajidhania kwamba ametumika vizuri kwa sababu tu labda anapata faida. Hapana, lazima umtafakari Mungu kwa kina, uangalie levels ambazo anataka uende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikize kwa makini sana. Uhuru wa kifedha, andika. Huwezi kutumikia fedha na kumtumikia Mungu. Look there. Kwa lugha nyepesi, ili uweze kumultiply ni lazima uwe na financial freedom, kwa sababu huwezi kutumikia pesa huku pia ukimtumikia Mungu. Nimewapa mfano hapa nikawaambia kwenye division ya pili watumishi tunaingia sana kwenye mtego. Kuna mtumishi anataka aitwe maeneo fulani fulani tu kwa sababu kuna hela. Akiitwa sehemu nyingine, okay. Ni kuna mtumishi mmoja niliwahi kumuita, nikamwambia bwana karibu bwana kwetu. Akaniambia okay sawa. Semina yenu inakuja watu wangapi? Mimi nawafahamu watu wa Mwangaza. Nikamwambia hapa bwana labda 8 ili angalau akikuta 20 aone progress kidogo. Nikamwambia hapa 8 au 12. Okay. Sawa, nitakwambia. Akapotea, kila nikimpigia simu bwana vipi? Okay, nimekuwa na ratiba hii, lakini namuona tu. Basi baadaye nikamlazimisha sana, hapana, nitakwambia. Nikaja kugundua yule mtu yuko influence na fedha, lakini kwa sababu nampenda nikamwambia huduma yako hii ikikaa miaka 5, Bwana si Bwana. Kwa nini unalani mtumishi? Nikamwambia ni kwa sababu umetanguliza fedha ukamsahau Mungu, hauna financial freedom. Exactly, kama asipolisikiza neno la Bwana, he will collapse. Sio kwa ubaya, lakini ni kwa sababu ya maarifa ya financial freedom. Na mimi sitaki uanguke kwa jina la Yesu. Amen. Nimesema subtopic yetu ya leo baada ya kumaliza afya ya akili inaitwa financial freedom, uhuru wa kifedha kwenye kuongezeka. Haya, uwezo kutumikia Bwana wawili. Mathayo 6:24. Mathayo 6:24 mpaka 25. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia bwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, mwili zaidi ya mavazi? Zamani wakati nakuwa nasoma huu mstari, Na nikiangalia na mstari mwingine unasema sio rahisi tajiri kuingia sio mbinguni. Nilikuwa na very wrong interpretation. Nikadhania ya kwamba hutakiwi kuwa na hela umtumikie Mungu. Lakini kumbe wakati Roho Mtakatifu ananifundisha huu mstari vizuri, nikaja kugundua ya kwamba Mungu alikuwa ananifundisha kuhusiana na financial freedom, kwamba decision yangu ya kumtumikia Mungu isiamuliwe na pesa, lakini iamuliwe na Roho Mtakatifu ya kwamba wapi nitakapozidi juu ya nchi katika jina la Yesu. Usiangalie mshahara mzuri, usiangalie tu hela peke yake, angalia mbegu na ardhi. Jana tumejifunza mbegu yako inakwenda kupandwa wapi, ni kwenye udongo mzuri au ni kwenye udongo mbaya. Lazima uangalie financial freedom isikuathiri kwenye maisha yako. Utumwa wa fedha ni mbaya kuliko hata utumwa wa gerezani, kwa sababu utakuhamisha kwenye kuzidishwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfikirie Ibrahimu wakati Mungu anamhamisha kutoka katika nchi aliyoizoea baba yake, anamwambia Ibrahimu, nenda katika nchi nitakayokuambia. Kumbuka Ibrahimu kule alikuwa na mashamba, alikuwa na mifugo, angeweza kukataa kumwambia Mungu, hapana, uchumi wangu na fedha zangu ziko hapa, siwezi kwenda kule kwingine. Lakini Ibrahimu alikuwa na financial freedom, hakuangalia impact ya fedha na mali, aliamua kwenda sehemu nyingine, na huko ndiko alikobarikiwa. Baraka zako zisiamuliwe na where you got the lot of money. Angalia wapi Mungu anataka kuzidi sana katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu kidogo eh? Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, tutafundisha vizuri kabisa. Haya, twende. Mungu anatutaka tumtumikie yeye na sio fedha, na tumpende yeye na sio fedha wala mali. Ndio maana ya financial freedom, pale unapokuwa na ability ya kumtumikia Mungu kwa uhuru, pale ambapo utamtolea sadaka bila wasiwasi. And this is the concept why Mungu aliintroduce sadaka. Aliintroduce fungu la kumi la sadaka ya kwamba uwe na kitu cha kusema kama si Bwana mimi nisingezidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukijiona wewe ni mbahili kwenye kumtolea Bwana, hauna financial freedom. Kuna watu hawajanielewa ninachokisema. Cannot understand me. Nisikilize. Kama nafsi yako inashindana kumtolea Mungu, inashindana kusaidia wengine, ukirejea definition zetu nilizokupa pale tatu za kwanza, wewe hauna financial freedom. Watu wenye financial freedom hawaogopi kumtolea Mungu kwa sababu wanajua kutoa kwao ndio kuzaa kwao, na maamuzi yao hayaathiriwi na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Haya. Njia za kukusaidia kuwa na uhuru wa kifedha ni zipi? Nimezungumza tu sana uhuru wa kifedha, na nataka kila mtu hapa awe na uhuru wa kifedha. Tukifika hapa tukisema kitu kinaisha, hiki kinaisha. Tukifika hapa unasema bwana, mimi siamuli na soko. Ukifika Shoppers keki inauzwa shilingi 5,000, unanunua bila maswali wala manunguniko, kwa sababu una uhuru wa kifedha. Sio ukifika pale unasema jamani, andazi hili hili kwa mama ntilie inauzwa 50, ungeenda kwa mama ntilie usingeenda pale, ni kwa sababu una uhuru wa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alifika kila dakika nilalamishe. Yaani hii suti 500,000, lakini kule Kariakoo suti 1,000. Ungeenda kule si ungekanywaga kanywaga. Ewe financial freedom, ewe ability. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Mungu lazima niliwaambia juzi, lazima pia tu dominate. Hatukai sisi shamba shamba tu. Hatukai ajabu ajabu kwamba magari mazuri mazuri wanamiliki watu fulani tu. Tunataka hata hapa sisi tuweze kumiliki ma VX Prado, ma VR mazuri mazuri na sisi. Nikishuka pale nasema mtumishi wa Mungu kashuka, ana hela na anamtumikia Mungu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu hapa wananisikiliza, nazungumzia magari na hata baskeli hana. Usijali, it is a process. Ni mbegu imewekwa ndani yako, utamiliki kwa wakati wako. Don't worry. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Njia za kukusaidia kuwa na uhuru wa kifedha. Na nimejitahidi sasa hivi, nimetype sana, maana natumia laptop, natamani nikimaliza lazima nikupe hizi notes zikusaidie kama utasoma. Maana kuna pepo mmoja namfahamu anaitwa pepo wa usahaulifu na kupoteza. Anawasumbua yeye. Yaani ukishamaliza semina. Sasa hivi tunamkemea kwa jina la Yesu.
Nitamwomba Roho Mtakatifu awe anakuremind kila wakati, siishi kwa miujiza, naishi kwa kuzalisha. Lazima niwe na uhuru wa kifedha, lazima niwe na afya ya akili, lazima istiki kichwani kwako mara kwa mara, lazima istiki kichwani kwako mara kwa mara mpaka utakapoongezeka sana katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kwa jina la Yesu. Njia za kusaidia kuwa na uhuru wa kifedha: moja, kuweka akiba kwa uongozi wa Mungu. Kuweka akiba kwa uongozi wa Mungu kutakujengea msingi wa kuwa na uhuru wa kifedha na ukabaki nao huo uhuru, kwa maana kuto kuweka akiba kunaweza kukuingiza utumwani. Pointi yangu ya kwanza hapa ni akiba is very important ili ikupeleke kwenye financial freedom. Mwanangu ambaye unatarajia kuja kuwa na mawazo makubwa na biashara kubwa, if you don't have the ability of saving, it is not possible for you to invest. In order for you to invest, you need to save. Ili uweze kuwekeza ni lazima uweze kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiba sio swala la kidunia, akiba ni swala la kibibilia. Kweli maonyesho kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ongezeko lako na ukuaji wako katika nyanja mbalimbali lipo katika utii na nidhamu ya kile Mungu anachokupa kukitunza. Twende. Nataka usome kitabu cha Mwanzo sura ya 47, nitaruka kidogo kwenye mistari mingi, lakini kanisomee sura ya Mwanzo sura ya 47 mstari wa 15 mpaka 22. Utakutana na habari ya Yusufu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kitu cha kipekee kabisa. Kitu cha kipekee kabisa. Ukisoma habari yote ile, jana tuliishia pale Farao akamwambia tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu akaa ndani yake, si ndio? Baadaye Yusufu alipewa kuwa waziri mkuu. I want to summarize hii mistari mingi japo hapa nimekuwekea, lakini nataka tuende mistari ya mwisho inasema hivi: na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama. Okay, naomba nianzie kidogo, naomba nianzie kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio msingi wangu wa leo, tutaishia maeneo haya. Yusufu, okay, wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Hiyo ilikuwa historia ya Yusufu, najua wengi mnaifahamu, si ndio? Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walionunua. Maana yake Yusufu wakanunua nafaka kwake. Yusufu alikuwa ametunza. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani kwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama, utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Nisikilize, kama hauna akiba utapata madhara yafuatayo. Moja, utashindwa kuwa na uhuru wa kifedha. Pili, utakuwa mtumwa. Na mjanisikiza ninachokisema. Kama utashindwa kuweka akiba, utashindwa kuwa na uhuru wa kifedha na baadaye utakuwa mtumwa. Ndio maana kwenye habari hii hawa watu hawakuweka akiba vizuri, kulikuwa kuna miaka 7 ya njaa. Mwaka wa kwanza wakatumia hela, mwaka wa pili wakatumia wanyama, mwaka wa tatu hawana chochote, wakajiuza na wenyewe na wanyama wao na ardhi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe na financial freedom, saving it is a must. Saving it is important. Huwezi kukwepa kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuzidishwa. Angalia sasa, nataka nikupe watu wawili kwenye habari. Kuna watu wawili hapa, nisikilize kwa makini. Kuna kundi la kwanza la wale ambao hawakuweka akiba. Hawa watu walikuja kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kundi la pili la mwenye akili Yusufu aliweka akiba, yeye akapata faida maradufu kwa sababu alinunua mpaka wale watu wakawa watumwa wake. Faida itakufanya kuwa mkubwa kama utaweka akiba vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu hawajanielewa. Angalia makundi mawili, narudia tena. Kundi la kwanza la ambao hawakuweka akiba walikuwa watumwa. Mmenielewa eh? Kundi la pili la aliyeweka akiba Fedha, akapata wanyama, akapata ardhi, akawachukua mpaka wale wakawa watumwa. If you save, you multiply. If you don't save, you perish. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu sana kwa watoto wa Mungu hatufanyi saving. Lazima tuanze kujitengenezea utaratibu wa kufanya saving. Lazima tuanze kujitengenezea utaratibu wa kufanya saving. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Lazima uhakikishe akiba unaiweka kabla ya kutumia kile ulichopata na sio baada ya kumaliza matumizi. Yusufu alipokusanya mazao miaka 7 ya chakula, alitengeneza ghala. Watu wengi sana, ukishapata mshahara wako, umepata faida yako, unaitumbua kwanza, alafu unasema hiki kinachobaki ndio nasema. Saving must be first, alafu ndio matumizi kwanza. Ukitengeneza ule mkeka wa financial statement huwa unatengenezea pale, income and expenditure, unataka kutengeneza pale, unaanza revenue, unaanza ku minus, unaanza ku less pale. Cha kwanza unacholess, una less sadaka, Mungu kwanza, saving, alafu expenses, then unapata retained profit. Mseto ananielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi sana unaanza matumizi, unatumbua pale chakula, ada, si na nini, alafu unakuja Mungu kidogo natupia pale kile kinachobaki, alafu saving kile kinachobaki kidogo. Kwanza in fact wengi hata hawasemi. Yaani ndio maana wengi kutoboa mwezi kwa mwezi ni utukufu. Yaani kutoka hapa mpaka hapa. Sasa mimi sitaki uwe mtumwa. Mwambie Mungu, natamani unifundishe tabia ya kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Kuna watu waga wanadanganya, wanasema kuweka akiba ni kukosa imani. Maana kuna mwingine aliwahi kuniambia, wewe, mimi mtoto wa Mungu, kwa nini niweke akiba? Kwa sababu mimi nina uhakika wa mambo yatarajiwayo bali yasiyoonekana. Ninayanena yajayo yale yasiyoonekana. Kwa nini niweke akiba? Nakula yote. Ukikutana na wapendwa wana lugha zao, alafu kupangua. Unaambia wewe, mbona uweke akiba? Bwana amesema tazameni ndege wa angani, hawavuni hawalimi, lakini wanachipuka. Shinda hilo pepo kwa jina la Yesu la kutokuwa msikivu, na ufahamu wako ufunguke. Kuweka akiba sio kukosa imani. Mungu anakuandaa kwa ajili ya hali fulani mbeleni, kwa maana yeye pekee ndiye ajuaye nini hasa kiko mbele. Ukiona Mungu anakupa msukumo wa kufanya akiba, ujue kuna tukio litakuja ambalo kama ukusave you will suffer. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu kipindi kabla ya corona Mungu alikupa msukumo sana wa kusave. Mungu alikufanyia jambo fulani kwa sababu alikuwa anajua kabisa next utakuja kutokea na financial crisis. Ulitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu huwa anaweka kwa dalili. Ukiona unapata msukumo wa jambo fulani, start to do it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye chuo fulani kwa mkuu wa idara. Ghafla mwaka fulani akapata msukumo sana wa kusave na akapata msukumo sana wa kukamilisha kujenga nyumba yake. Alikuwa anakaa nyumba ya kupanga sana. Kila akikaa anasema Mwakapala sasa natakiwa nipambane, ngoja nihamie. Yaani hela yake yote anaipelekea kule, na Mungu kipindi kile alikuwa anampa hela sana. Alipomaliza kujenga akahamia, miezi miwili baadaye akapata tatizo kazini, akasimamishwa kazi, hamna mshahara, hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, ninawaza kama mwaka uliopita nisingemsikiliza Roho Mtakatifu nikajenga, where would I be with these kids? Nitakwenda wapi na familia yangu? Lakini Mungu amekuja kumsaidia baadaye, amekuja kushinda kesi na nini. Lakini nataka nikuonyeshe madhara ya kutokumtii Roho Mtakatifu about saving. It is very dangerous. Kwa sababu utabaki ukinung'unika, kwa sababu Bwana alikuonyesha. Ukiona unapata msukumo wa kifedha wa jambo fulani, start to do it. Mungu huwa anakuonyesha kwa dalili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwa mtini jifunzeni. Haya, nataka nimalize hapa. Chombo chako cha kuwekea akiba, pointi ya pili. Chombo chako cha kuwekea akiba, na leo tunamalizia. Chombo chako cha kuwekea akiba, pointi hiyo kubwa sana, ushike, Mungu akusaidie, hasa nyie vijana wangu pia. Chombo chako cha kuwekea akiba kiwe na uwezo wa kutosha kuweka hifadhi kubwa kuendana na msimu wa kuzidisha kwako. I repeat. Chombo chako cha kuwekea akiba kiwe na uwezo wa kutosha wa kuweka hifadhi kubwa.
Kuendana na msimu wa kuzidisha kwako. Tumeanza na kwanza kuhusiana na habit of saving. Lakini point ya pili, lazima uwe na chombo kikubwa kufuatana na msimu wa kuzidisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naanza mifano miwili itakusaidia vizuri. Mfano wa kwanza, angalia ile habari ya Yusufu. Kama Yusufu asingekuwa na maghala makubwa, kama Yusufu asingekuwa na space kubwa, je, angeweza kuishi kwa miaka 7 ya njaa na kulisha wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Obviously angeshindwa, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima unapokuwa na maono makubwa, anza kutengeneza pia maono makubwa kuhusiana na ghala lako. Lile la kuhifadhia akiba yako lazima liwe kubwa, kwa sababu ghala likiwa kubwa kuna vitu viwili vitatokea. Moja, wewe mwenyewe utaishi kwa kipindi chote, lakini cha pili, kuna watu ambao watashindwa kusave kama wewe, utawauzia, utapata faida na kuzidishwa. Kuna mtu alielewa hapa anachokisema. Ukisave properly kwa ukubwa, kuna mambo mawili Mungu anafanya ndani yako. Moja, wewe mwenyewe utaishi, you survive, lakini cha pili, Mungu atakupa faida ya kuzidishwa kwa sababu utawauzia wale ambao wameshindwa kusave kama Yusufu alivyowauzia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, mfano wa pili, nenda kasome katika kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utakutana na habari ya Yesu. Naomba nisome hapa, huwa inanifurahisha sana. Ehe. Nyavu kilindini, mashua yako ina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea vitu si mnanielewa watoto wa Mungu. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Mnanielewa kweli? Unatupa nyavu kilindini, mashua yako ina uwezo. Usije kukuta kama wakina Petro kidogo wazame. Look there. Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesare na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongamano, wanasikiliza neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni asogeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa. Akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. Simoni akajibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika. Moja, wakawaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia, wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki hata karibu zingezama. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mfano huu unaokupa kuna vitu vitatu vya kujifunza. Roho Mtakatifu anakufundisha hapo. Kitu cha kwanza, huwezi kupata akiba yenye faida kama hujamkaribisha Yesu kwenye chombo chako. In order for you to multiply, ili uweze kuongezeka, ni lazima kwenye akiba zako huo umejiattach na Bwana. Unajiattach vipi? Nitakupa siri kesho. Ni lazima akiba zako uziattach na sadaka. Ndio maana nikakwambia kwenye financial statement za kwako utaanza na revenue, expenses ya kwanza it should be the chart there kwamba Bwana anamtolea Mungu kiasi hiki, alafu akiba yangu ni hii, matumizi yangu ni hii. Ukifanya hivyo umemkaribisha Yesu, unaweka akiba kirahisi rahisi, you cannot multiply. Ili uweze kuona multiplication ni lazima kwenye chombo chako umkaribishe kwanza Yesu. Ni lazima umwambie Bwana, tumia chombo chako kwa faida. Lazima usupport kazi ya Mungu, then your financial ability will eventually increase. Ili uweze kuongezeka ni lazima Yesu aingie chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Not possible. Na watu wengi sana tunaweka akiba kawaida kawaida, lakini ndio maana Yesu anasema mnaweka akiba kwenye mifuko iliyotoboka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili unakiona hapa, kitu cha pili unakiona hapa ni utii wa wale watu kwenye projects. Umeweka saving, sasa unaambiwa shusha nyavu. Utii kwenye project ambazo Mungu anakupa, kwenye miradi, kwenye fursa ambazo Mungu anakupa, umemtii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha tatu ambacho unakiona hapa, chombo cha hawa watu, chombo cha hawa watu hakikuwa sawa sawa, kilikuwa kidogo. Mungu amewamultiply sana. Petro alipatia stage ya kwanza kumkaribisha Yesu, akapatia stage ya pili ya kumtii Yesu, lakini hawakuwa na vyombo vya kutosha kuweza kugrab that opportunity Mungu aliwapa.
Pata multiplication maradufu. Lazima ujiandae mambo matatu. Mkaribishe Yesu kwenye savings zako, mtie anapokupa opportunity za kuanza kutafuta fursa, alafu mheshimu kwa kutengeneza ghala lako liwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kufanya mambo makubwa, the best thinking ni kuanza kwa ukubwa, lakini kuanza kwa udogo. Kuna watu wengi sana pia wanadharau savings ndogo ndogo. Mwanangu, hata kama una shilingi 1000 unaamua kusave shilingi 100 100, una shilingi 100,000 unaamua kusave hata shilingi 1000 1000. Usidharau mwanzo mdogo kwenye savings. Start to save. Bwana Yesu asifiwe. That is how you multiply. Hebu fikiria wakina Petro. Walikuwa kwenye bahari ambayo kimsingi haikuwa na samaki. Walikuwa wamekaa usiku kucha, na Bwana alimwambia Petro, twende kilindini. Petro alimwambia kwanza, akamwambia Bwana, sisi tumevua usiku kucha. And in fact Petro ni mzoefu, Yesu alikuwa mzoefu wa bahari. Akasema tumevua usiku kucha. Ndio zile changamoto ambazo zinakutokea kwenye maisha yako. Mungu anakuambia Bwana, anzisha kilimo hapa. Unamwambia Bwana Mungu, Dodoma pana mchanga, I can't land, siwezi kupanda, siwezi kulima. Mungu anakuambia mtii, tii Bwana kwenye project ambayo anakupa. Mwambie Mungu kile ambacho Bwana umenipa, as long as nimekusikia sahihi nitafanya Bwana, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu, nitashusha nyavu, kwa sababu najua that is an opportunity Mungu umenipa. Na kwa sababu Bwana amekupa, yeye anasema sijawahi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa sawa sawa? Natamani tuanze kuwa watu wa shuhuda next time. Bwana akatupe financial freedom, Bwana akatupe kuongezeka, Bwana akatupe kumtii. Ni lazima tutii project zake, lakini tusifanye kosa la Petro na wenzake la kuwa na vyombo mpaka vinataka kuzama. Sisi tunatakiwa tuanze kujiandaa na mavyombo makubwa makubwa. Lazima tuanze kujiandaa na vyombo makubwa, kwa sababu Bwana anatuletea baraka kusukwasukwa mpaka kumwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uwezo wa kutosha kuhifadhi, mkaribishe Mungu kwenye chombo chako. Tusimame watoto wa Mungu, tusimame watoto wa Mungu. Kesho tutaendelea na financial freedom. Bwana atatupa nafasi nzuri kabisa, na nimewambia toka mwanzo, natamani sana hasa watu wanaotamani kufanya biashara, hasa watu ambao wanatamani kuongezeka kwenye eneo la production. This is the unakosaje maarifa makubwa? Ndio maana Mungu anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mpaka sometimes nasikitikia hawa watu, lakini Bwana atatupa neema nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Mungu ni mwaminifu sana. Amesema katika kitabu cha Isaya 48 ya kwamba mimi Bwana mtakatifu Mungu wa Israeli nikufundishaye kupata faida. Na Mungu anakupa maarifa mengi sana. Natamani kwa muda mfupi sana leo sitaki tuombe sana kwa sababu somo langu nataka kesho nitakapo end point, kuna point kubwa sana Bwana atatupa kwa ajili ya kuziombea. Lakini natamani this moment kwa sehemu ndogo tu moja tu umwambie Mungu kitu kimoja tu, akupe uwezo wa mambo matatu ambayo Bwana ametufundisha hapa mwishoni. Akupe uwezo wa kusave, uwezo wa kuweka akiba. Mwambie Mungu akupe neema umkaribishe kwenye akiba zako, na umwambie Mungu akupe uwezo wa kuwa na ghala kubwa, sehemu ya kuhifadhi. Just pray kwa imani. Just pray kwa imani. Mungu anapokupa opportunity, anza kuzitengenezea kwa ukubwa. Akupe uwezo, umkaribishe. Mwambie Mungu na ukaribishe kwenye savings zangu. Mambo ya financial freedom, mambo ya kiuchumi ni mambo ya kikanuni. Unaweza ukaomba hapo ukanena kwa lugha mpaka asubuhi ukafunga saba kavu. As long as hujamkaribisha Mungu kifedha kwenye maisha yako, as long as wewe ni mbaini kujiconnect na Bwana, hujatoa hata sadaka kuhusiana na hicho kitu, you cannot multiply. Ndio maana Mungu anasema nchi ilikuwa bado haijazaa mtende wake na mtini wake, ni kwa sababu nchi bado haijalimwa. You need to pray for that. Na mimi natamani kila mtu Mungu ampe ability ya kusave, hata kama ni kwa udogo. Mungu akakupe kiu ya kuanza kusema. Kuna watu tumekamatwa sana na fikra nyingi, nikiwemo mimi, nimekuwa mtumwa wa hicho kitu siku nyingi sana, kushindwa kusave. Unakaa unasema hii hela iliyopo, kila kitu unataka iwe ya matumizi tu. Mwambie Mungu adhibiti expenses zako, mwambie Mungu adhibiti matumizi yako, kwamba anatamani kuwa mtu wa kuweka akiba ili niweze kukutumikia kwa ukubwa, kwa sababu usipoweka akiba utakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Just close your eyes. Tamani kila mtu aende mbele za Bwana kwa dakika kidogo tu, mwambie Bwana akusaidie prayer points zetu tatu. Moja, akupe neema ya kukaribisha kwenye ghala lako, kwenye akiba zako. Pili, akupe uwezo na kiu ya kuanza kuhifadhi, ya kuanza kutunza, ya kuanza kuweka akiba. Tatu, akupe uwezo wa kuwa na ghala kubwa. Uwezo wa kuwa na ghala kubwa. You can never understand this is spiritual thing, lakini imekuja sio kwa bahati mbaya. This is for the purpose. Mungu anakuandaa kwa ajili ya msimu mwingine. Mungu anakuandaa kwa ajili ya msimu mwingine. You just mwambie Mungu unatamani nipate hivi vitu. Wapo ulimwengu wanajifunza haya maarifa na kuabudu sana, lakini sasa sisi Mungu ametupa neema, kila kitu kipo kwenye neno lake, na Biblia inasema tazama, ulituma neno lake liponye, sio magonjwa, tunakuponya fikra zetu na kuponya namna ambavyo tunafikiri na kuponya namna ambavyo tunaweza tukavuka kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu. Nyanyua mikono yako kwa Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu unanipenda. Ninatambua Bwana ulikufa msalabani ili kusudi la Mungu lililo kwenye maisha yangu lipate kutimia. Ninakuomba ee Bwana Mungu wa milele mtakatifu, nisaidie mtoto wako, nisaidie mtoto wako niweze kuvuka katika hatua ya kuzidi na kuongezeka. Nisaidie Bwana, nipe kiu ya kuweza kuweka akiba, nipe kiu e Bwana ya kuweza kukufuata wewe na kukukaribisha katika akiba zangu, ili Bwana nikaione ile baraka iliyokusudiwa kwenye maisha yangu. Ninakuomba Bwana unipe ghala kubwa, unipe ghala kubwa ili nikutumikie kwa uaminifu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unanipenda. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa kuwa Bwana ulikufa msalabani kwa ajili ya lengo moja tu, kusudi la Mungu litimie. Mungu, tunapoendelea kukuabudu kwa uhakika, e Bwana, umetuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ya kwamba tuzidi, tuongezeke, tukazae, tukamiliki na kutawala. Ninaomba Bwana ukapate kuwakumbuka watoto wako Tembee na sisi. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Kesho Bwana tutakapoendelea, ukapate kutupa mafunuo makubwa zaidi, ili Bwana ukafanyike baraka. Neema yako ni kuu mno. Bwana, asante kwa ajili ya hiki kitu. Bwana, asante kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Bwana umemvusha, na Bwana ndani ya moyo wake Bwana anasemezana ya kwamba hakutoa sadaka sawa sawa, ndio maana baadhi ya mambo yakaharibika. Restore, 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 restoration, restoration. Rejesha, urejesho, urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lile eneo ambalo Bwana lilipata damage, lile eneo ambalo Bwana lilipata damage kwa sababu ya kutokutoa sadaka sawa sawa, akaharibu ukaribisho wako Bwana ukatoka, akajilindia mwenyewe, na Bwana ndani ya moyo wake anasema kama Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. E Bwana, rudisha ulinzi wako kwake, akiba Bwana zikaongezeke na kuzalisha. Maana wewe ni Bwana. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Mandala makaya sata korobo sete rimandala makasata rimandala makosa. Kesho nitakufundisha kitu kikubwa sana, Bwana atakupa neema. Nataka uelewe namna ya kumfanya Mungu sehemu ya kuzalisha kwako, na hiki kitu kinaungamanishwa sana na ibada na sadaka. Natamani sana utambue, lakini namna ya kuendelea kuhifadhi kumbukumbu zako, lazima mtoto wa Mungu uvuke, lazima mtoto wa Mungu uvuke. Haijalishi kipato chako ni kidogo namna gani, lakini yeye awezaye kuzidishaye mbegu ya haradali ikafanyika mti mkubwa, akakuzidishe kwa jina la Yesu. Lazima uzidi, lazima uzidi. Inua sadaka yako. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi. Kuna watu miongoni mwetu Bwana tumetamani sadaka hii hapa sasa hivi leo, tumetamani kuiunganisha na makaribisho yako kwenye maghala yetu. Aye Mungu, nasi kwa imani tunaahidi kwamba huu ni mwanzo wa kuendelea Bwana kujiungamanisha na wewe, ukatusikie, ukatufanyie kitu pale Bwana ambapo fursa zilifichwa kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Kupitia sadaka hii leo hii hapa Bwana, kama Bwana ulivyofanya kwa Manoa na mke wake wakati ule Bwana wa uzao wa Samsoni, ukashuka kama moto kwenda kupokea sadaka ile Bwana. Nami Bwana mtumishi wako nakualika sasa ushuke kama moto kupokea sadaka hizi Bwana, ili Bwana zikaendelee kufanyika agano pamoja na sisi, ya kwamba Mungu tumekukaribisha chomboni, ya kwamba Mungu tunatamani uwepo pamoja na sisi katika chombo chetu, katika ghala zetu, tukakue, tukakue na kuongezeka, ya kwamba Bwana tunakutumikia wewe na si fedha, ukaongezeke, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na yule yeyote ambaye kuna roho ya giza ndani yake inashikilia utoaji wake wa sadaka, nami kama mtumishi wako na kuhani jioni ya leo ninabomoa hicho kibambaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila pepo ambaye anazuia baraka, maana anajua kuna siri katika utoaji, na kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikapate kuendelea kutamalaki kila eneo na kila sehemu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Amen. Unakuja kutoa sadaka kama kawaida yetu, usikae kimya. Just pray.
Ninaomba toba kama mtumishi wako kwa sehemu yoyote ambapo Bwana nimefanya chini ya viwango, kwa sehemu yoyote ambapo Bwana sijatekeleza kile ulichoniagiza. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu wote waliofika mahali hapa. Endelea kuwatunza kwa ulinzi wako, ukawazidishe na ukapate kukua sana katika nchi uwapayo. Mungu, kesho tena Bwana ukaendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa maarifa unaendelea kutupa, asante kwa ajili ya baraka zako. Nami Bwana ninakurudishia sifa katika hatua yoyote Bwana ambapo Bwana utakapotaka Bwana kutamkwa, Bwana ukatamkwe. Hakuna sehemu yoyote ambayo Bwana nastahili sifa, hakuna sehemu yoyote ambayo nastahili kutajwa, bali Bwana ukatajwe wewe. Na kama kuna sehemu, kuna sababu yoyote ya kutajwa mtumishi, basi Bwana nami nazirudisha sifa, heshima na utukufu kwako, maana wewe ni Mungu. Ukapate kuwasaidia watoto wako na zile baraka za rohoni na mwilini, wasaidie waweze kuweka akiba, wasaidie waweze kuzidi, wasaidie waweze kuwa na financial freedom, wasaidie kusogea kwao, maana Bwana umetamalaki sana. Nami Bwana nakurudishia sifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu awabariki sana. Kesho tutawahi, tunatakiwa tuna muda mrefu misa, lazima tumalize hii session, tupate session nyingine. Mungu akusaidie sana. Amen. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusimame tuweze kupokea baraka za Bwana tuweze kuondoka. Bwana Yesu aliyekupa neema ya kuwepo hapa akubariki, akutunze, akupiganie, na kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikanene maongezeko kuanzia siku ya leo, maongezeko katika kumjua Bwana, katika jina la Yesu, amen. Enendeni kwa